Na kila namna. Bwana Yesu anafunua mambo hayo.
Amina mtumishi. Na namba za simu ambazo mtumishi amesema kwamba ukifika pale piga namba hizo ni 0783 52 07 00, 0783 52 07 00, lakini namba nyingine ni 0716 27 01 37, 0716 27 01 37. Piga namba hizo kwa uzuri kabisa. Na kesho ibada ni kuanzia saa 3, lakini siku nyingine Alhamisi na Jumamosi ni kuanzia saa 9 pale. Fika pale na Mungu atakubariki. Mtumishi wa Mungu, tunaweza tukaendelea kile ambacho mmeweza kutuandalia kunako siku ya leo.
Tunahitaji kidogo tuimbe kama dakika 3 hivi.
Dakika 3 hivi.
Yes.
Karibuni sana.
Yes, tumuimbie Bwana. Yes.
Amina, karibuni sana.
Amina, amina, amina. Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu. Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu.
Ni Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu.
Ni Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu.
Ni Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu.
Yehova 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 ni Yesu.
Ni Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu.
Ni Yawe ni Yawe ni Yawe ni Yesu.
Tumesifu vizuri sana.
Amina, amina.
Tumepata ujumbe mzuri wa Mungu. Karibu sana mtumishi.
Amina, tunashukuru Mungu. Sasa tunataka kumkaribisha mtangulizi alete utangulizi kwa dakika 3. Karibu ndugu.
Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili. Ndugu msikilizaji wa Mega FM Radio, mahali popote pale ulipo, nikukaribishe utege sikio lako kwa umakini kusikiliza siri za Bwana. Ni ujumbe wa ajabu mno, ni ujumbe wa siku za mwisho, ni ujumbe unaachiliwa kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, ni ujumbe wa mraba, ni ujumbe unaomuita Adamu kurudi mahala pake pale ambapo alikuwa kabla ya kutenda dhambi. Nikuombe ndugu mpenzi msikilizaji, mahali popote uliko ulimwenguni saa hii, Bwana wa majeshi akupe utulivu mwema, ukasikilize kwa umakini na ukajue ni nini hasa Yesu Kristo amekuandalia jioni ya leo. Bwana wa majeshi aitwaye Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu wa wakati wote, akubariki sana, barikiwa sana. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Lema atusalimu.
Amina, amina. Ndugu msikilizaji wa Mega FM na mtazamaji wa chaneli yetu ya Felix Mangosongo Ministry, Mungu akubariki sana. Kama alivyotangulia mtangulizi, ni ujumbe wa nyakati za mwisho. Jina langu ni Daniel Alfred Lema, ninahudumu kwenye maskani iliyoko hapo Ngaranumbe kama mchungaji. Bwana Yesu Kristo anasema katika maandiko, hatatenda jambo lolote bila kuwafunulia hao watumishi wake. Kwa hiyo wakati Yesu anapokuja kumchukua bibi harusi wake, huwa anatuma ujumbe. Bwana ametutumia mjumbe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakusihi sana. Umewahi kusikia jumbe nyingi, ila ninakusihi jumbe hizi hazijawahi kutoka kokote, ndiyo zinaanzia hapa na kusambaa ulimwenguni kote. Mungu akupe neema. Ninakusihi tulia kwenye TV yako, tulia kwenye redio yako, sikiliza kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya bibi harusi, kwa ajili ya wateule, kwa sababu Yesu Kristo anarudi. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, tunamkaribisha nabii wa Mungu Mtumishi Felix Dagobeti Mangosongo. Mtumishi, karibu.
Amina, amina, ubarikiwe. Kama nilivyotambulishwa Kwa jina naitwa Nabii wa Bwana Felix Mangosongo, ni mhubiri ambao Mungu amenituma kuleta ujumbe kuelekea kuja kwake Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Leo tumeleta ujumbe mashuhuri kabisa wa Yesu Kristo. Ujumbe unasema Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Ujumbe ambao tunao leo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote, wa wakati wote. Ndio ujumbe ambao Bwana ametupa neema leo kwa ajili ya kuachilia katika mahesabu kuelekea kuja kwa Yesu. Sasa unisikilize kabisa. Jina Yesu kwa namna ile ambayo Mungu aliifunua kutoka katika lugha ya Kiebrania, jina Yesu tafsiri yake maana yake ni Yehova Mwokozi. Jina Yesu maana yake ni Yehova Mwokozi. Hii ni kwa mujibu wa lugha ya Kiebrania. Jina Yesu maana yake ni Yehova Mwokozi. Na huyu Yesu ambaye ni Yehova Mwokozi, unaweza kusema Yesu pia anajulikana kama, au jina Yesu linajulikana kama Yeshua Mwokozi au Yeshua Mkombozi. Yeshua Mwokozi au Yeshua Mkombozi au Yawe Mwokozi. Na jina Yawe kwa Waebrania maana yake ni mimi ndimi. Mimi ndimi ndio jina Yesu tafsiri yake. Sasa tunataka kumuona huyu mimi ndimi ni Mungu huyu wa Kiebrania, Mungu huyu wa taifa la Israel ambaye leo amefanyika kuwa Mungu wa mataifa yote. Tunataka kumchole katika mahesabu ya kimungu ili tupate jawabu la jumla, ili uweze kujua kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Fungua Biblia yako, fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26.
Amina. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Umeona hiyo sasa? Kwa Waebrania neno jina Yawe maana yake ni mimi ndimi. Yesu alijitambulisha kwamba yeye ndiyo Yawe wa Waebrania au Yawe wa Israeli. Akamwambia mwanamke yule, mimi ninayesema nawe mimi ndiye. Sasa huyu mimi ndiye wa Agano Jipya tunataka kumuona kwenye Agano la Kale. Mungu huyo huyo anazungumza katika lugha ile ile akitafsiri jina lile la Yawe. Fungua kitabu au chuo cha Nabii Isaya, fungua sura ya 43, anza na mstari wa 12 mpaka 13. Tusomee hapo. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 12 na 13.
Nimejitukuza, nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapa kuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Hapo hapo anasema tangu sasa mimi ndiye. Mungu wa Agano la Kale alijulikana kama Yawe, mimi ndiye. Na Yesu alipotokea kwa yule mwanamke kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26, Yesu anamwambia mimi ndiye. Sasa tunataka kumuona huyu mimi ndiye ambaye tumemuona, tumeunganisha katika maandiko kutoka kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 26 jumlisha na chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 12 na 13, utaona jawabu la jumla kwamba Mungu yule wa Agano la Kale ndiye huyu Mungu wa Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tunataka kumuona huyu Yesu. Nimewambia huyu jina Yesu ni Yehova, ni Yehova Mwokozi, Yehova Mwokozi. Sasa tunataka kuona katika mahesabu ya kiroho ili tuunganishe katika mahesabu ya Biblia ili tuweze kupata jawabu la jumla. Yesu alijitambulisha kwamba yeye ni mimi niko. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Hebu tusomee hapo.
Tunataka kuunganisha hizi hesabu ili watu waweze kulipata jawabu la jumla.
Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua, nikisema kwamba Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Umeona hiyo Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Yesu anajithibitisha kabisa kwamba yeye mimi niko. Mimi nani? Mimi niko wa Agano Jipya. Yesu Kristo anathibitisha katika maandiko yake. Sasa tunataka kuchukua kutoka kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari huo wa 58, tunakwenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Utamwona yule Mungu aliyemtokea Musa ndio yule ambaye alivaa mwili akaja duniani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, ambaye ni Yesu anazungumza habari zake. Fungua hapo ndugu yangu.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Sasa unaona mahesabu haya. Mungu yule wa Agano la Kale alijitambulisha kama mimi niko. Unamwona Yesu anajithibitisha tena kwamba yeye ni niko. Ni yule yule Yahweh wa Kiebrania au Mungu wa Waebrania au Mungu wa Israeli. Sasa tunataka kumuona kwa sababu tumesema jina Yesu kwa tafsiri ya Kiebrania maana yake ni Yehova Mwokozi. Sasa Mungu Yehova wa Agano la Kale alikuwa ni Mungu mwenye ghadhabu. Na hiki ni mahesabu tu ya kibibilia ambayo Mungu aliamua kuyachora. Biblia Takatifu yenye vitabu 66, ambayo Agano la Kale na vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27, jumla 66. Mungu aliitumia taifa la Kiebrania kuchora mchoro wake wa ukombozi ili kila atakayemwamini Mungu kwa njia ya kufunuliwa, kwa njia ya maumbo, ambako Mungu alivaa umbile akaja duniani ili kila mtu aweze kupata wokovu. Na ndio maana unaona Agano la Kale Mungu linaitwa ni agano la maumbo. Mungu alikuwa ni Mungu Yehova mwenye ghadhabu, akawa juu ya nguzo ya moto, akitembea juu ya nguzo ya moto, akayatumia taifa la Kiebrania, akayatumia maumbo ya Kiebrania kwa kuwapa siku, kwa kuwapa aina ya mavazi. Walikuwa wakilima shamba, wanapanda mbegu ya aina moja. Mungu aliweka mfumo wake au aliweka utaratibu wa kuchora mahesabu yake ya kiroho kutoka katika lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa roho. Kwa Agano la Kale Mungu alikuwa ni Yehova mwenye ghadhabu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Adamu alipotenda dhambi pale mwanzo alifukuzwa. Kwa Mungu alichagua taifa la Israel ili achore mchoro wa ukombozi ili mwanadamu aweze kupata wokovu, arudi mahali pake. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja duniani akalitoa agano la maumbo akalipeleka rohoni. Ndio maana tunasema agano jipya ni agano la roho, bali agano la kale ni agano la maumbo. Kwa hiyo Mungu Yehova wa agano la kale, mimi niko, alikuwa ni Mungu mwenye ghadhabu akitembea juu ya nguzo ya moto. Agano Jipya Mungu akatoka kuwa Mungu mwenye ghadhabu, akaja akavaa mwili akaitwa Mungu Mwokozi. Ndio maana Yesu anaitwa Yehova Mwokozi. Kwa nini? Alikuja katika kanuni ya pili ya ukombozi, kwa maana ya Mungu mwanadamu apate wokovu kwa njia ya neema ya Yesu. Ndugu msikilizaji, jumbe hizi ni jumbe maalum kabisa kwa ajili ya kukuandaa wewe kwa ajili ya kuja kwa Yesu, kuja kwake mara ya pili. Sasa mahesabu yanakuja hivi. Tumeona katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari 14, Mungu anatambulika kama mimi niko. Sasa mimi niko ni Yehova mwenye ghadhabu wa Agano la Kale. Tunataka kumuona hilo jina lake wapi alilifunua. Fungua Biblia yako Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tusomee ndugu yetu.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova.
Hapo hapo unamwona Mungu sasa, mimi niko, Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 ukijumlisha na Kutoka 6 1 mpaka 6, unamwona Mungu anajitambulisha mimi niko Yehova.
Ni sawa sawa na kusema Yesu alipokuja, Yehova Mwokozi, mimi niko, ni Mungu yule yule aliyekuwa katika nguzo ya moto, akatoka juu ya nguzo ya moto, akavaa mwili kwa ajili ya kuleta ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana tunazidi kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Na moja katika hizi siku za mwisho, Yesu anaachilia ujumbe mashuhuri, ujumbe wa kumtambulisha kwamba yeye ndiye Mungu mkuu kwa ajili ya kuandaa wateule ili warudi katika msingi mkuu ya Mungu ambayo Mungu alitumia taifa la Kiebrania kuchora mchoro wake. Sasa nataka nilete uthibitisho wa kimaandiko katika namna ya maumbo na michoro ya mahesabu ambayo Mungu aliamua kuyachora. Nabii Musa, ukisoma Biblia yako, Musa aliandika vitabu vikubwa vitano. Vitabu vingapi?
Vitano.
Vitabu vitano. Musa aliandika vitabu vikubwa vitano. Sasa unafanya hivi, chora mraba wako mpenzi msikilizaji, kokote uliko, chora mraba wako ambao marefu na mapana yake yote ni sawa. Alafu katikati andika kitabu cha Mwanzo kwenye ule mraba. Weka Mwanzo. Chukua kitabu chako cha Kutoka, weka mkono wako wa kuume kwenye huo mraba, andika Kutoka. Chini ya huo mraba andika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya nani? Ya Walawi. Pa mkono wako wa kushoto huo mraba, mpenzi msikilizaji, kokote ulipo unapofuatilia mafundisho haya mashuhuri kupitia Mega FM 92.9, mkono wako wa kushoto kwenye huu mraba andika kitabu cha Hesabu. Na hapa juu ya huu mraba andika Torati. Utaona vitabu vinne vimeuzunguka Mwanzo. Na maandiko pasipo shaka yoyote inathibitisha kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye mwanzo. Fungua Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Tunataka kuona mahesabu ya Yesu, namna mahesabu yake alivyoyachora.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na nini? Na mwisho. Kwa Yesu ni mwanzo. Na ukitaka kujua kwamba yeye ni mwanzo, nenda tena Ufunuo 1:17. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Unamwona Yesu huyo anajifunua kwa nabii wa Bwana, nabii Yohana. Anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu mwenye enzi. Yesu alijifunua akithibitisha uweza wake na ukuu wake na cheo chake katika ufalme wa Mungu. Yeye ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Tunataka kumuona huyu ambaye tumemuona kwenye Ufunuo 1:8 na Ufunuo 1:17. Tunataka kumpeleka kwenye Agano la Kale. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 44 mstari wa 6. Hebu tusomee tumuone huyu mashuhuri Yesu Kristo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Umelipata hiyo mpenzi msikilizaji kokote ulipo? Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo 1:8, Ufunuo 1:17. Ukimtoa hapo ukijumlisha na Isaya sura ya 44 mstari wa 6, unamuona Mungu yule wa Agano la Kale ndio huyo Mungu wa Agano Jipya ambaye ni Yesu anazungumza habari zake.
Amen.
Tofauti ni kwamba Agano la Kale Mungu alikuwa juu ya nguzo ya moto. Agano Jipya Mungu akavaa mwili ili apate uhalali wa kumrejesha Adamu kwenye nafasi yake ili mwanadamu aweze kupata wokovu. Sasa angalia mchoro huu kama nilivyokueleza mpenzi msikilizaji kokote unakosikiliza Mega FM 92.9, unapofuatilia mafundisho haya mashuhuri kabisa, ujumbe huu wa Yesu Kristo kabla hajakuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Nimekuambia weka kitabu cha Mwanzo katikati. Kutoka katika huo mraba wako weka mkono wako wa kuume, chini weka Mambo ya Walawi, weka Hesabu mkono wako wa kushoto, na hapa juu weka Torati.
Torati.
Biblia inaweka wazi kabisa. Baada ya vitabu hivi vitano, kitabu kinachofuata kinaitwa kitabu cha Yoshua. Yoshua ndiye aliyewaingiza Waebrania kwenye taifa lao. Yoshua maana yake ni kitabu cha mamlaka, kitabu cha uweza, kitabu cha kurithishwa. Waebrania wakairithi nchi. Kwa hiyo unachukua kitabu cha Yoshua kivesha kwenye Mwanzo hapa katikati. Alafu nyaraka zingine zote za manabii, chukua ya nabii Isaya, Nyakati ya kwanza, Nyakati wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, chukua Rutu, vitabu vyote Isaya, chukua Yeremia, Ezekieli, Danieli, nenda Malaki, zote ziveshe hapa katikati. Utaona hesabu ya umraba. Katikati amekaa nani?
Yesu nazungumza habari zake akizungukwa na wenye uhai wangapi? Wanne. Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na nani? Na Torati. Nazungumza habari za Yesu, Mungu aliyetumia maumbo kwenye Agano la Kale kuchora mahesabu ya ukombozi kuja katika Agano Jipya. Ninathibitisha pasipo shaka yoyote. Sasa angalia huyu Yesu tunazungumza habari zake. Huyu Yesu ambaye tunazungumza habari zake katika kanuni za ufunuo wa Roho. Yesu Kristo alipokuja duniani alileta hesabu hizi. Chora mraba mwingine mpenzi msikilizaji, kokote ulipo. Chora mraba wako wa pili hapo. Alafu katikati andika Yesu Kristo akae katikati. Alafu mkono wako wa kuume kwenye huo mraba andika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Chini ya huo mraba andika kitabu cha Marko Mtakatifu. Na hapa kushoto ya ule mraba wako andika Luka Mtakatifu. Na hapa juu weka Yohana Mtakatifu. Ndio maana unakuta wanatheolojia wa ulimwengu wanashindwa kujua kwa nini Yesu aliandikiwa vitabu vingapi? Vinne. Yalikuwa ni mahesabu ya Musa. Musa alitumwa kuweka mchoro huu wa mraba kumthibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Na ndio maana inathibitika kwamba Yesu Kristo alipokuja alikuja katika kanuni hii. Na hii inaitwa kanuni ya ufunuo wa Roho. Na ile ya Musa ambayo tumeiona, ambayo mwanzo inazungukwa na Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Torati, inaitwa ni mchoro wa mraba kwa njia ya maumbo. Na hii ya Yesu alipokuja ni mchoro wa mraba kwa njia ya ufunuo wa Roho, kuleta maagano mawili katika ufunuo wa Roho, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya Roho. Nazungumza habari za Yesu mwamba mashuhuri sana, ambaye ndiye Mungu wakati wote. Na Yesu alithibitisha mchoro huu katika mahesabu yake. Soma Biblia yako Ufunuo sura ya 4, anza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ndugu, angalia mahesabu ambayo Mungu alizungumza habari zake ili uweze kulipata.
Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti.
Hapo hapo ndugu. Unaona mpenzi msikilizaji, Yohana anaona katika uthibitisho wa ufunuo wa Roho, akaenda mbinguni akaona kiti cha enzi kimoja, havikuwa viti vitatu. Kiti cha enzi kiliwekwa kimoja. Na mahesabu Musa aliyechora katika mahesabu yake, kasome Biblia yako uangalie katika mahesabu Musa aliyofanya. Musa akiwa juu ya kilele cha mlima pale mlima Horebu, umbali wa mita 2282, akiwa pale juu kileleni kabisa, Musa anapewa mahesabu na Mungu, na alimuona Mungu mmoja. Na Musa alipotoka pale mlimani, alipojenga lile hekalu pale jangwani, au lile hema pale jangwani, alipaweka mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Paliwekwa kiti kimoja tu cha rehema, hapakuwa na viti vitatu. Nazungumza habari za Yesu, mfunuzi wa mambo yote, Mungu wa zama zote, Yehova wa zama zote. Sasa mahesabu unayopata hivi, ukichukua ile ya Musa kutoka Mambo ya Walawi, Hesabu na Torati, Mwanzo inakaa katikati, jumlisha na utachora tena mraba mwingine, utauunganisha pamoja, utapata mahesabu mepesi kabisa. Utapata Mathayo Mtakatifu, Marko Mtakatifu, Luka Mtakatifu na Yohana nani? Utaona kitabu kidogo kimefanya nini? Kimefunguliwa katika Ufunuo. Na hiki kitabu kidogo maana yake ni siri za maumbo kwenda katika ufunuo wa Roho, ukimthibitisha Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, Mungu wa zama zote. Penzi msikilizaji, kokote ulipo, sikia mafundisho haya, sikia ujumbe huu ambao Mungu anazungumza na ulimwengu leo, ili watu wapate mahesabu, wasichanganyikiwe na mafundisho ya udanganyifu yanayoendelea duniani leo. Toka mwaka 325, udanganyifu wa mataifa, mafundisho ya mataifa, wanatheolojia wa ulimwengu walikuja na mafundisho ya udanganyifu, lakini Yesu ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Tunataka kukiona hiki kitabu kidogo. Fungua Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2, uone katika zama za siku za mwisho Mungu atatuma nabii wake katika siku za mwisho kufunua kitabu hiki kidogo ambacho ndicho kitabu cha ukombozi wa mwanadamu, ambacho hiki kitabu ndio siri ambazo Adamu alipewa kabla hajatenda dhambi. Adamu alipopoteza haki zake zote baada ya kutenda dhambi, Adamu akafukuzwa kwenye haki za Mungu, lakini Mungu alibaki na kitabu hiki kidogo, akaanza kutengeneza mchoro wake kwa ajili ya Tafuta mwanadamu arudi mahali pake. Leo Yesu anaachilia ujumbe wa siku za mwisho ili kila mwanadamu atakisoma kile kitabu apate wokovu.
Amen. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi.
Hapo hapo unamwona Ufunuo sura 10, nabii wa Bwana anashuka kutoka juu mbinguni. Mguu wake wa kuume ulikuwa juu ya bahari na mguu wa kushoto juu ya nchi. Alafu alikuwa na kitabu kidogo imefunguliwa. Umeona hesabu hizi tunafunua Yesu kwamba ndiye Mungu mkuu na Yehova wakati wa. Penzi msikilizaji, leo tulikuwa tunaleta utangulizi wa ujumbe huu, bado utaendelea katika wiki inayokuja ili uweze kujua mahesabu kabisa, na tutaleta mafundisho na uthibitisho usio na shaka yoyote kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu.
Na msikilizaji, naamini kwamba kuna mambo mazuri ambayo unaendelea kuyapata kutoka katika kipindi cha Saa ya Maombi, Maombezi na Unabii kutoka kanisa la Felix Mangosongo Ministry ambalo lenyewe liko maeneo ya Ngulelo pale, na kwa uzuri kabisa namna ya kuweza kufika pale huwezi potea hata siku moja, kwa sababu ukishafika pale Ngulelo maeneo ya Ngaranumbe unashukia njia ya ng'ombe kuelekea uwanja Ngaranumbe karibu na dispensary ya Kimandolu pale, umeona. Lakini yote kwa yote ukifika pale kituo cha, kabla hujafika kituo cha Ngulelo, basi unamwambia konda akushushe, na ni pale maeneo ya Ngaranumbe. Ukishafika pale basi unaenda unashuka kuelekea kanisani karibu na dispensary ya Kimandolu. Lakini pia kama unatoka sehemu mbalimbali, nazungumzia Sakina, Morombo, Uswahilini, mjini kati, Kisongo kule, Ngaramtoni ya chini, unatokea maeneo ya Sinoni, lakini pia Intel kote kule, basi unashukia njia ya ng'ombe kituo kabla ya kufika maeneo ya Ngulelo pale, na utafika kanisani kwa uzuri kabisa. Lakini pia mnaotokea Chekereni kule Moshono na Laiza, unashukia maeneo ya Suye, na ukifika pale Suye kuna bodaboda za kutosha pale, na nauli ni shilingi 1000 tu, unaelekea Ngaranumbe karibu na dispensary ya Kimandolu. Lakini namba za simu za kumpigia mtumishi wa Mungu ni 0783 52 0700, 0783 52 0700 ni namba ambazo utampigia kwa uzuri kabisa. Lakini namba nyingine ni 0716 27 01 37, 0716 27 01 37. Piga namba hizo na utaweza kumpata mtumishi wa Mungu. Na siku za huduma ni kuanzia siku za Jumapili, Alhamisi pamoja na Jumamosi. Lakini Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi na ni siku ya kesho hiyo, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Fika pale kama ni mgonjwa, kama mambo yaendi vizuri, nazungumza kwamba kama mambo yaendi vizuri, maisha yaendi vizuri, basi fika pale utapata maombezi na Mungu atakubariki. Na kuna wengi ambao wameshaombewa pale na zile shida ambazo zilikuwa zinawakabili basi ziliweza kuisha kwa uzuri kabisa, na Mungu sasa hivi yupo ndani yao. Lakini pia siku ya Alhamisi ni kuanzia saa 9 alasiri, na siku ya Jumamosi kama leo kulikuwa na huduma nzuri kweli kweli kuanzia majira ya saa 9 pale, na watu wengi wameweza kubarikiwa pale. Lakini pale YouTube andika Felix Mangosongo Ministry na utaona pia mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, utaona pia jumbe mbalimbali za neno la Mungu na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Namba za simu ndio muhimu zaidi ambazo ni 0783 52 0700, 0783 52 0700, na namba nyingine ni 0716 27 01 37. Piga namba hizo. Lakini kwa wale wakazi wa Usa kule Tengeru, nazungumzia Leganga na sehemu mbalimbali kote kule, kama unatokea Moshi, basi ukifika pale maeneo ya Ngulelo unashuka kwa uzuri kabisa. Nazungumza kwa pale njia ya ng'ombe, kabla ya kufika Ngulelo unashuka kwa uzuri kabisa na unaelekea kanisani na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, tunaweza tukaendelea.
Tunashukuru, bado tunaendelea, tulete mahesabu kidogo, tuendeleze ujumbe. Kama nilivyowaambia mpenzi msikilizaji, kokote ambako ulipo unapotusikia kupitia hii Mega FM 92.9, nimewaeleza kwamba ujumbe ambao bado tunaendelea kuuzungumza au tunaendelea kuuachilia, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Sasa katika mahesabu tumeona kile kitabu kidogo kilichofunguliwa ambacho kinafunuliwa na ukurasa mkuu ambao unasoma katika utangulizi unamtaja Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu.
Mungu mkuu. Sasa nataka niwadhibitishe jambo moja ambalo linaweza kuwasaidia katika mahesabu haya, kwamba huyu Yesu ambaye tunazungumza habari zake, kama tulivyotangulia kumuona katika mahesabu, huyu Yesu ndiye Mungu mkuu wa wakati wote. Kwa nini ndiye Mungu mkuu wa wakati wote? Kwa Waebrania Mungu wao, ukisikia Waebrania wanamuita Bwana, yaani ukisikia Waebrania wanataja jina Bwana, ujue huyo Bwana ndiye Mungu wao, huyo Bwana ndiye mfalme wao, na huyo Bwana ndiye Kristo wao. Yaani Waebrania wana majina makubwa manne. Ukiona jina Bwana, ukiona wanataja jina Kristo, ukiona wanataja jina mfalme, mfalme, wateule mnanipata vizuri? Ukiona wanataja jina Yehova, ujue huyu Mungu huyo. Haya ni majina tu ya kihuduma ambayo Mungu huwa anayafunua katika kuelekea katika michoro yake ya ukombozi na hatua nzima ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo ukiona Yesu anaitwa Bwana, hujua huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu kwa Waebrania. Sasa tunataka kuthibitisha kwamba huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako tuone mahesabu haya kwamba huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30. Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30.
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwako ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Umeona hiyo ufunuo huo? Yesu alikuwa anayachora maandiko yake katika mahesabu. Tomaso anamwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Huwezi kumtenganisha kati ya Bwana na Mungu. Kwa Waebrania Bwana ndiye Mungu wao. Huwezi kutenganisha kati ya Bwana na Mungu. Bwana ndiye Mungu katika lugha ya Kiebrania. Bwana ndiye Mungu wao. Na ukitaka kujua, turudi kwenye Agano la Kale, tuone haya mahesabu kwamba Bwana ndiye Mungu. Kama Yesu, watu leo wanajua makanisa ya Kiprotestant, makanisa ya Kipentekoste na makanisa yote ya kidini duniani, kama wanaamini kwamba Yesu ndiye Bwana, basi wajue Yesu ndiye Mungu, kwa sababu hakuna Bwana na Mungu kuwatenganisha. Fungua Biblia yako tuone mahesabu. Fungua kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza na wa pili. Tuone mahesabu haya katika kumfunua Yesu kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika
Hapo hapo, mimi ndimi Bwana Mungu Unaona hiyo jina Bwana limeandikwa kwa herufi kubwa.
wako.
Na Mungu unaona M ni kubwa, alafu zile zinazofuata ni ndogo.
Amen.
Kwa nini Mungu anaweka mahesabu au kwa nini manabii walikuwa wanaandika? Walikuwa wanatenganisha kwamba huyo Bwana ndiye Mungu. Angeweka herufi zote kubwa, maana yake kulikuwa na watu wawili. Lakini Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Leo makanisa ya Kiprotestant na makanisa ya Kipentekoste kuna mahali yalikosea katika mahesabu. Wanamtenganisha Yesu na Mungu. Ukimshamtenganisha Yesu na Mungu, umepoteza ufunguo wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Yesu ndiye Bwana na yeye ndiye Mungu. Ndio maana unamwona Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu, akithibitisha kwamba huyo Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Thibitisho mwingine, fungua Biblia yako ndugu. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na haki hukumu zako.
Hapo hapo unaona ile Bwana Mungu, umeona umetenganisha hapo.
Kwa nini?
Hapana.
Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu.
Ndiye Mungu.
Kwa Waebrania Bwana ndiye Mungu. Haya ni mahesabu, na huyu anayezungumza hapo ni Yesu. Anazungumza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Sasa tunataka kuona huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Tupate mahesabu. Turudi sasa katika mahesabu. Fungua kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wa 23. Tumuone Yesu namna anavyofunuliwa katika maandiko. Tumuone Bwana wetu Yesu Kristo akifunuliwa katika maandiko, katika mahesabu.
Katika maandiko.
Yes.
Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja
Hapo hapo anatosha. Unamwona Mungu huyu Yehova wa Agano la Kale, ambaye ni Yehova mwenye ghadhabu, anasema yeye ameapa kwa nafsi yake. Biblia haisemi kwa nafsi tatu, kwa nafsi yake, kwamba neno hili limetoka katika kinywa chake, kwamba kila goti na kila ulimi utafanya nini? Utakiri.
utakiri.
Paulo akaja akamrejesha Yesu katika lugha ya ufunuo kuonyesha watu wa mataifa yote kwamba Yesu ndiye Bwana na huyo Bwana ndiye Mungu.
Ndiye Mungu.
Fungua kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Unaona sasa katika mahesabu haya ya roho. Kwa Paulo anamchora Yesu katika ufunuo kwamba yule Mungu wa chuo cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wa 23 ni Yesu Kristo, ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote, na yeye ndiye Bwana, na mbele zake watu wa mataifa wote watakiri mbele zake kwamba yeye ni Bwana.
Amen.
Vinywa vyao vitakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Magoti yao yatarejea kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo nazungumza habari za Yesu kwamba huyu ni Bwana. Kwa Waebrania Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Tunataka kuthibitisha jambo hili kwamba Bwana huyu Yesu ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Mungu. Kwa nini? Mungu hana nafsi tatu. Mungu ana nafsi moja tu. Mungu ana nafsi moja tu. Sasa fungua Biblia yako. Fungua Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Sasa angalia mpenzi msikilizaji, Mungu alikuwa ndani ya nini?
Ya Kristo.
Sasa watu wengi leo wanachanganya mambo. Mungu ni roho, na Mungu wa Waebrania ni Mungu roho. Mungu roho alikuwa ndani ya Kristo. Kristo ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu.
Amen.
Mnanipata wapenzi wasikilizaji, kokote mnaposikia ujumbe huu?
Amen.
Mungu ni roho na Mungu wa Waebrania ni roho. Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kristo maana yake ni Mungu pamoja na watu wake, au maskani ya Mungu pamoja na wateule. Kwa Yesu alipokuja ni Mungu mkuu aliyechukua umbile. Na niliwaambia Mungu wa Agano la Kale, Yehova wa Agano la Kale alikuwa Yehova mwenye ghadhabu, Mungu aliyekuwa anatembea kwa nguzo la moto, Mungu roho. Kwa hiyo Mungu yule akachukua umbile kuja katika ulimwengu, na alipokuja kuchukua umbile huyu Yesu tunazungumza habari zake, yeye sasa Mungu akawa ndani yake. Kwa nini? Roho ya Mungu ikawa ndani ya Kristo, na Kristo manake ni mwili wa wateule watakaokusanywa kutoka kwenye pande nne ili watu waweze kupata wokovu. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 4, sawa sawa na Ezekieli sura ya kwanza, walionekana wenye uhai wanne. Wa kwanza alikuwa mfano wa simba, wa pili mfano wa ndama, wa tatu mfano wa mwanadamu, na wa nne mfano wa taa. Hizi ni nyakati za kanisa katika mchoro wa Bwana, ili kila mwanadamu atakayemwamini Yesu kwa ujumbe wa saa yake aweze kupata wokovu. Kwa tunaendelea kuthibitisha pasipo shaka yote kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Kama yeye ndiye Bwana, basi huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Uthibitisho wa mwisho kwa siku ya leo, tunataka kuthibitisha kwamba huyu Yehova Bwana Yesu, Yehova Agano la Kale ndio Yehova Agano Jipya. Agano la Kale kwa Yehova mwenye ghadhabu, Agano Jipya ni Yehova Mwokozi. Tunataka kumwona kwamba huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Yehova. Fungua kitabu cha chuo cha Nabii Isaya sura ya 12 mstari wa pili.
Cha Nabii Isaya sura ya 12 mstari wa 2.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu.
Sasa unaona mpenzi msikilizaji, Bwana Yehova.
Bwana Yehova.
Kama huyu Bwana Yehova, Yehova wa Agano la Kale alikuwa ni Mungu mwenye ghadhabu. Yesu alipotokea akaitwa Bwana Yehova, Mungu mwenye neema, Yehova Mwokozi. Yesu unazungumza habari zake.
Amen.
Ni Mungu yule yule zama zote. Ni Yehova wa zama zote. Ndio maana tunasema ujumbe Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote. Penzi msikilizaji, mafundisho ya miungu watatu hayakutokana na mafundisho ya manabii na mitume wa Yesu. Manabii wa Agano la Kale walikuwa ndio mashahidi wa mchoro wote wa mahesabu kutoka katika lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Yesu alipokuja akaja na mitume 12 wakawa mashahidi wa ufunuo wa Roho. Hakuna mahali kokote kati ya watu wa mataifa wanaweza kuleta uthibitisho kwamba mitume na manabii wa Yesu waliwahi kutaja mahali kokote kwamba miungu wako watatu. Wakati wote manabii walimwona Mungu mmoja. Watu wa mataifa, tubuni dhambi, geukeni. Yesu ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote, na Yesu anakuja kwa ajili ya unyakuo kanisa. Penzi msikilizaji, tunashukuru leo tumeleta utangulizi wa ujumbe huu, lakini tunaingia kama inavyotambulika katika kipindi hiki, tunakiita ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi na unabii. Saa ya ujumbe, maombi, maombezi na unabii. Na siku za ibada zetu kama mtangazaji wetu alivyotangulia kusema, Jumanne pia saa 9.
Saa 9 Jumanne pia.
Yes.
Jumanne saa 9, lakini namba za simu za kumpigia mtumishi wa Mungu uweze kufika pale upate mafundisho zaidi na zaidi ya haya ambayo umeyapata hapa studio ni 0783 52 0700, 0783 52 0700 au 0716 27 01 37, 0716 270137. Piga namba hizo kwa uzuri kabisa, lakini kumbuka kwamba kama alivyokuambia mtumishi wa Mungu, kipindi ni saa ya maombi, maombezi na unabii kutoka kanisa la Felix Mangosongo Ministry ambalo liko maeneo ya Ngulelo pale Ngaranumbe, unashukia pale njia ya ng'ombe kuelekea uwanja wa Ngaranumbe karibu na dispensary ya Kimandolu. Na nishatoa pia location kwa wakazi wa maeneo mbalimbali wa mkoa wa Arusha. Kama unatokea maeneo ya Kikatiti kule, Maji ya Chai, Usariva, Leganga, unatokea Kilala kote kule, ukishafika maeneo ya Ngulelo unashuka pale kituo cha njia ya ng'ombe kabla kuweza kufika Ngulelo. Lakini pia kama unatokea Chekereni na maeneo ya Moshono Laiza, unashukia Suye na kuna bodaboda pale unapanda mpaka Ngaranumbe karibu na dispensary ya Kimandolu. Na siku za huduma ni Jumapili, Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Jumapili ni kuanzia saa 3. Siku ya kesho hiyo fika pale mapema kabisa saa 3 uweze kupata maombezi, uweze kupata mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Alhamisi pia saa 9, Jumanne pia mtumishi wa Mungu saa 9. Saa 9.
Yes, saa 9 kamili. Yes.
Jumamosi leo kulikuwa pia na huduma nzuri kweli kweli pale kuanzia majira ya saa 9 pale watu wameweza kuombewa, watu wameweza kutabiriwa, watu wameweza kufundishwa maneno ya Mungu. Na siku ya kesho usikose. Lakini pale YouTube andika Felix Mangosongo Ministry utaweza kuwapata kwa uzuri kabisa jumbe mbalimbali za neno la Mungu, maneno mbalimbali ya Mungu utayapata pale, na mafundisho yote ya neno la Mungu utayapata pale kwa uzuri kabisa. Nikumbushe tu namba za simu ni 0716 27 01 37, 0716 27 01 37, na namba nyingine ni 0783 52 07 00, 0783 52 07 00. Piga namba hizo kuanzia sasa hivi, tuma jumbe zako fupi, mtumishi wa Mungu ataweza kukuombea, lakini pia utaweza kufika pale ibadani na Mungu akakubariki zaidi na zaidi. Mtumishi wa Mungu, tuendelee.
Tunaendelea tena na kipindi chetu katika ufunuo wa Yesu Kristo kwamba ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Wakati tunaendelea kufunua hapa siri ile kwamba Yesu Kristo ndiye Yehova, ndiye Yehova. Yesu Kristo ndio. Kwa hiyo tumeona katika chuo cha Nabii Isaya sura ya 12 mstari wa 2. Fungua sasa Isaya sura ya 26 mstari wa 4.
Chuo cha Nabii Isaya.
Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Mtumishi wa Mungu, kwenye laini ya simu kuna msikilizaji hapa. Kwenye laini ya simu leo.
Halo.
Ongeza sauti kidogo tuweze kusikilizana ndugu yangu. Halo?
Naitwa Petro kutoka Mkuna.
Toka pande gani?
Mkuna.
Mtumishi wa Mungu, msikilizaji huyo.
Okay.
Msikilizaji huyo.
Halo, ubarikiwe. Bwana na akubariki. Ndiyo, unaitwa ndugu nani?
Naitwa Petro kutoka Mkuna.
Kutoka?
Mkuna.
Okay, ndiyo. Sasa unisikilize ndugu yangu ambaye tunazungumza moja kwa moja hapa na Mega FM 92.9. Bwana anasema hivi, njia zako za uchumi zimefungwa. Naona nguvu ya adui imekushika, inazuia mafanikio yako ya kiuchumi. Bwana asema hivi, kuanzia hivi tunavyozungumza nawe, Bwana anafungua njia zako za kiuchumi. Naonyeshwa, Bwana ananionyesha kinywa chako kimefungwa. Kuna watu mnaweza kuwa mmekubaliana mambo lakini yanaharibika. Bwana asema hivi, anaondoa hiyo roho sasa hivi. Bwana anafungua njia mbele yako, uchumi umefunguka. Mmenisikia ndugu yangu?
Ndio.
La pili, Bwana ananionyesha
Ndio.
kwamba kuna tukio moja la kuibiwa nyayo zako.
Ndio.
Nyayo zako zimeibiwa. Kwa nini? Nyayo ni anwani ya kuelekea kwenye mafanikio. Sasa wachawi wameichukua hiyo. Bwana asema hivi, anafungua saa hii na haki zako zimerudi. Namuona Bwana Yesu ametokea mbele yako, anaondoa uchafu wote na njia zako zimefunguliwa.
Asante.
Bwana akubariki sana. Karibu kesho ibadani saa 3 kamili.
Naombeni muombe kaka yangu ambaye anaumwa.
Okay, yuko wapi yeye?
Yupo Seria.
Naam?
Yupo Seria mahututi.
Okay, Bwana asema hivi, amemponya.
Asante.
Kila aina udhaifu umekufa. Kila matatizo ya magonjwa yaliyomshika yameondolewa.
This call is now being recorded.
Umenipata ndugu yangu?
Call recording has now ended. This call is now being recorded.
Yes, Mungu akubariki sana.
Asante.
Karibu kesho ibadani saa 3 kamili.
Call recording has now ended.
Asante.
Amina, amina.
Sawa kabisa msikilizaji, bado una nafasi ya kuendelea kupiga simu yako kwa uzuri kabisa, na mtumishi wa Mungu akapokea kwa uzuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, kuna kwenye line ya simu kuna msikilizaji hapa. Kwenye line ya simu leo.
Halo.
Halo?
Halo.
Wewe ubarikiwe na Bwana.
Halo.
Yes, unaitwa ndugu nani?
Naitwa Mama Daina, niko Kimandolo.
Uko Kimandolo?
Naitwa Mama Daina.
Okay, karibu katika kipindi hiki mashuhuri kabisa cha Yesu, kipindi cha ujumbe, maombi na maombezi na unabii.
Amina. Amina.
Unataka nini Mungu akufanyie?
Nataka Mungu anionyeshe mambo mbalimbali na anisaidie, aniponye, anilinde mimi na familia yangu kwa ujumla, niwe kwenye upeo wa Mungu.
Sasa unisikilize vizuri. Sikiliza vizuri. Naonyeshwa nguvu ya umasikini imekushika. Bwana asema hivi, ameiondoa. Ni namba 2. Ninaonyeshwa kila mafanikio unakokwenda, mafanikio yanapotea.
This call is now being recorded.
Amina.
Call recording has now ended.
Umenipata mamangu?
This call is now being recorded.
Nakupata.
Kwa sababu naonyeshwa nguvu ya adui inakuja kugonga uchumi. Bwana asema hivi, ameondoa matatizo hayo yote kwenye maisha kwako.
Call recording has now ended.
Amina.
Umenipata mamangu?
Nakupata baba.
Naonyeshwa matatizo ya ugonjwa wa miguu. Bwana asema hivi, amekuponya.
Amina.
Na matatizo ya mgongo, tatizo la mgongo Mungu amekuponya pia.
Amina.
Yes. Mungu akubariki sana. Karibu kesho saa 3 kamili.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina.
This call is now being
Msikilizaji, bado una nafasi ya kupiga pia simu hii kwa namba hizi ambazo ni 0783 52 0700. Piga namba hizi kwa uzuri kabisa, 0783 52 0700, na namba nyingine ni 0716 27 01 37, 0716 27 01 37. Piga namba hizi kwa uzuri kabisa na Mungu atakubariki. Mtumishi wa Mungu na msikilizaji hapa kwenye line ya simu. Hello.
Recorded. Call recording has now ended.
Hello.
This call is now being recorded.
Halo.
Karibu sana mtumishi wa Mungu anakusikiliza.
Mi naitwa Mama Jessica, niko Mbauda kwa Morongo.
Ndiyo, Mama Jessica, karibu sana katika kipindi hiki mashuhuri cha Yesu. Unataka Mungu akufanyie nini?
Ninakuomba Mungu anipe mafanikio.
Bwana asema hivi, ananionyesha tatizo la kinywa chako kimechafuka. Wachawi wamechafua kinywa chako, ndio maana unaweza kuzungumza na mtu mambo yakawa yamepotea hewani na uchumi wako umefungwa. Bwana asema hivi, ametoa neema sahihi. Bwana asema hivi, anakufungua kwenye uchumi wako.
Amen.
Uchumi umefunguliwa. Kila ulichopoteza Bwana asema hivi anakirejesha sahihi. Lakini Mungu ananiambia, mume wako yuko wapi?
Be,
Mume wako yuko wapi?
yupo, lakini sina mawasiliano naye, tuna ugomvi naye.
Yupo. Nisikilize, kuna tatizo kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa yenu iliingiliwa, sawa eh? Bwana asema hivi, anavunja hiyo nguvu. Huo uadui uliopo katikati yenu umeondolewa.
Amen.
Bwana asema hivi, amekufungua saa hii.
Amina.
Umenipata Mama Jessica?
Be,
Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaonekana ni mlemavu. Yaani wachawi wana uwezo, huwa wanaweza kwenda rohoni wakakutengeneza, yani wanachukua kopi yako alafu wanakufanya mlemavu. Ili chochote unachokifanya kiwe kama mlemavu. Umenipata hiyo? Bwana asema hivi, ameondoa hiyo hali kwako. Uchumi wako umefunguliwa na haki zako zote zimerudi.
amina mtumishi.
Mungu akubariki sana, karibu ibadani.
Amina, akubariki.
Lakini kuna jambo moja Mungu ananionyesha. Tumbo lako wakati wa hedhi lina shida.
Amen. Be,
Wakati wa hedhi tumbo lina matatizo.
ndio.
Bwana asema hivi, ameondoa uchafu.
Amina.
Wachawi walipandikiza tatizo kwenye mfumo wako wa uzazi.
Amen.
Bwana asema hivi, ameufungua sasa hivi tunavyoongea.
Amen.
Kila nguvu imekufa. Na Bwana ananiambia niongeze kitu kingine kwako. Bwana asema hivi, laana ya ukoo wenu imekufa kuanzia sasa hii.
Amen.
Laana ya ukoo haitoki kwa njia ya maombi mengi, inatoka kwa njia ya ufunuo wa Roho.
Amen.
Na sasa hivi ninavyoongea nawe, Roho yuko kazini anafanya kazi yake. Naona malaika wa Mungu wanatumwa kwako kwa ajili ya kukamilisha hiyo kazi sasa hivi. Laana zote za ukoo zimekufa kuanzia saa hii.
Amina mtumishi. Na simu na kufanyia biashara, nafanya biashara sioni mafanikio yoyote.
Nisikilize mama, laana ya ukoo imekufa, uchumi umefunguliwa.
Amin.
Giza mbele yako limekufa, limetoeshwa na Bwana Yesu.
Amina mtumishi.
Mungu akubariki sana mama.
Amina, kubariki sana.
Karibu ibadani kesho saa 3 pale Ngulelo, au siku ya Jumanne kuanzia saa 9, Alhamisi saa 9 na Jumamosi saa 9.
Amina mtumishi, Mungu akubariki.
Bwana na akubariki.
Mtumishi, tupokee simu ya mwisho, muda sio rafiki. Kwenye line ya simu kuna msikilizaji hapa mtumishi. Kwenye line ya simu, hello.
Hello,
Karibu sana mtumishi, anakusikiliza.
naitwa Paulo kutoka Kilimanjaro.
Ndiyo, Mungu akubariki ndugu yangu Paulo kutoka Kilimanjaro.
Nataka niombee nifunguliwe kiuchumi.
Kuna wakati mwingine usiongee mambo mengi, wewe taja tu jina lako alafu Bwana anafunua, sawa eh?
Eh,
Sasa nisikilize. Naonyesha alama ya jicho huko kwenu, sawa eh?
ndio,
Na hilo jicho, umenipata vizuri?
ndio,
Ni namna ya uchawi uliofanyika katika ulimwengu wa roho.
ndio,
Umetengenezwa kama kitu kama satellite kwa ajili ya kufuatilia maisha ya kwako. Kila unachokifanya kokote wanakiona, na lolote unataka kuja kufanikiwa wanaliblock, sawa eh?
ndio,
Ni wachawi na wakuu wa anga wanatesa.
ndio.
Bwana asema hivi, tunaondoa hiyo alama aliyoweka katika ulimwengu wa roho.
Amina,
Tunafungua uchumi wako na maisha kwako.
amina,
Namuona Bwana Yesu amekuja kwako, anafungua njia zako za uchumi, anafungua miguu yako na anafungua pia mikono yako.
amina,
Bwana asema hivi, amefungua maisha ya kwako.
amina,
Naona anwani mpya ya maisha imefunguliwa kwako na kitabu kipya kimefunguliwa cha maisha.
amina,
Karibu sana ibadani, Mungu na akubariki.
amina.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Mtumishi wa Mungu, simu ni nyingi kweli kweli, lakini baada ya kutoka hapa pia mtazidi kuongea na wasikilizaji, mtawaombea, mtawatabiria pia na mambo yatakuwa mazuri.
Bila shaka, bila shaka.
Muda sio rafiki, mtumishi wa Mungu, tumalize tu.
Okay, sawa, tunataka kumwimbia Mungu kidogo, lakini kabla tujaingia kwenye wimbo, nataka kuambia wapenzi wasikilizaji na watazamaji wote wanaweza kupiga namba zetu hizi za simu na tutaendelea kuzipokea mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo wasio na shaka tutaendelea kuzipokea wakati tunapotoka hapa studio. Kwa hiyo tutaendelea kufanya utabiri hata kesho pia. Wapige simu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na watu wanaweza kuja pale ofisini ili kwa ajili ya kutabiriwa moja kwa moja. Na huduma zetu ni bure kabisa.
Mtumishi wa Mungu, tumalize sasa.
Amina, amina. Tupe hiyo biti tuimbe kidogo tumtukuze Bwana.
Ipo hewani, ipo hewani.
Amina.
Biti ipo hewani, tunaweza tukaimba.
Amina, amina.
Tunaweza tukaimba.
Tenenda, tenenda, tenenda ni Yesu. Tenenda, twenenda, twanenda na Yesu. Twanenda, twanenda, twanenda na Yesu.
Twenenda, twenenda, twenenda na Yesu.
Twanenda, twanenda, twanenda na Yesu.
Twenenda, twenenda, twenenda na Yesu.
Mungu na awabariki. Yesu anarudi mara ya pili. Tubu dhambi, rekebisha mteule wa Mungu. Siku hizi mojawapo siku hizi za mwisho Yesu atanyakua kanisa lake. Bwana na awabariki.
Amina. Msikilizaji wa Mega FM, unaweza kuendelea kupiga namba hizi za mtumishi wa Mungu kadri uwezavyo. Namba hizi ni 0783 52 0700 au 0716 27 01 37. Wanapatikana pale maeneo ya Ngulelo, Ngaranumbe pale unashukia pale kama unatokea maeneo ya Usa, unatokea maeneo ya Ngulelo, unatokea maeneo yote ya huko maji ya chai wapi Tengeru kote unashukia pale. Lakini pia kwa wanaotokea mjini kati pia unashukia pale pale. Lakini pia mnaotokea Chekereni na Moshono Laiza mnashukia maeneo ya Suye pale na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Siku za ibada ni Jumapili saa 3, Alhamisi saa 9, Jumanne saa 9, Jumamosi saa 9. YouTube pale andika Felix Mangosongo Ministry. Namba za simu ni 0783 52 07 00 na 0716 27 01 37. Mimi naitwa Godson Jackson, nilikuwa na watumishi wa Mungu kwenye kipindi cha Saa ya Maombi, Maombezi na Unabii.